Naam, basi hujambo na karibu katika jukwaa hili la One Third Day of Creation. Kama bado hujabofya alama ya kusubscribe, tafadhali fanya hima, usikose, usichelee kupata uhondo mzima katika video ambazo mie mwenyewe nitakuwa nikiziweka mumu humu. Basi nilipokuwa katika hafla yangu ama pitapita zangu katika internet, nilipatana na watoto watatu wacheshi sana na walinipa ile msukumo ya kutaka kujua nini ambao walikuwa wanakisema. I say, utotoni ilikuwa tamu sana. Kabla sijaendelea sana, nataka tusikize watoto hao wanasema nini. Hebu tuwasikize.
Attention, attention, attention. Ee Mungu huyu yetu, ilete baraka kwetu, akina naona Misri, na tupate na unuru, amani na unuru, na hata pesa stawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, Kenya istahili heshima, tupane mikono pamoja kazini, kila siku za shukrani, na tujenge taifa letu, ni wajibu zetu, Kenya istahili heshinda, tupane mikono pamoja kazini, kila siku za shukrani. Ee Mungu tuomba ulinde Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu tulinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya bora, uzalendo pia mshikamano, umsingi wa umoja wetu, atulinde uhuru na amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya bora, uzalendo pia mshikamano, umsingi wa umoja wetu, atulinde uhuru na amani, kila zetu na zetu. Jumuiya yetu tulinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naam, watoto hawa wanaimba wimbo wa taifa, yani ya Kenya na ile ya Afrika Mashariki. Na nilipokuwa nikisikiza ile wimbo wa taifa ambao watoto hawa wanaimba, ilinikumbusha pale nyuma tulipokuwa watoto. I say, utoto ilikuwa raha sana. Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa na marafiki zangu tukicheza ile michezo kama vile miereka, kulikuwa na mwachificho, kulikuwa na cha baba na cha mama. Lakini ambayo ilikuwa inashika sana mida ya jioni jioni ilikuwa ile ya mwachificho. Sijui kama mnanielewa, ile ya ready ready, are you ready? Aha, alafu mnaenda mnajificha. Basi nakumbuka katika kijiji chetu ama vijana wa kiume ndio tulikuwa wengi. Kijinsia kidogo haikuwa vile. Basi ungepata vijana wa kiume ndio walikuwa wengi kuliko wale wa kike. Lakini ikifika ni muda wa kucheza mwachificho, utakuwa unachukua ile masaa kabisa uone kwamba mmeenda kujificha na yule ambaye ni wa jinsia ingine ambayo si wako wewe mwenyewe. Basi ungepata kwamba kijana msichana wangeenda kujificha wao wenyewe, alafu yule ambaye anakuja kuwatafuta angewatafuta. Nakumbuka kuna siku nilitafuta marafiki zangu mpaka nikashindwa cha kusema. Cha mwisho nikasema kwamba acha mie niende nikaambia wazazi, nyie mnafanya vitu vyenu, nyie hamtaki tucheze, kumbe mlikuwa na ajenda yenu.
El camionero salía la los lleva a Valencia.
Kumbuka siku hiyo ilikuwa siku ambayo siku ya siku. Basi nilipokuwa nikiangalia hao watoto ilinipa kisengera nyuma sana.
Na wanasemaga ukitaka kujua ile wimbo ambao unaimbwa lazima uzingatie ile lyrics ya ile ngoma ama ile wimbo ambao unaimbwa. Nasi nataka tuende ndani kwa ndani tusikize watoto hawa wanasema nini. Nataka tuendelee kusikiza. Hebu tuanze.
Attention, attention.
Aha. Aha. So hawa watoto wanaambiana kwa lugha ya Kikale, fungua bendera, kumaanisha labda kidogo ni masaa ya jioni, watoto wanafumukana, wanakuja katika assembly, bendera inashushwa ama bendera inapandishwa, kisha wanaimba ile wimbo wa taifa pamoja na Afrika Mashariki. Aha, anamwambia nini mwingine? So hawa ni wale scouts. Aha.
Ee Mungu
Wimbo wa taifa unaanza, lakini uanzapo wanaanza kwa ucheshi sana. E Mungu nguyu yetu. Hivyo basi ile ya e Mungu nguvu hamna. Hao watambui hiyo. Aha.
yetu ilete baraka kwetu, akina nao na Misri,
Hao ndo sisi, sisi ndo hao. Akiwengao na Misri. Na mlinzi hapana, na Misri. Aha. Ehe.
atupate na nuru, amani na nuru,
I see. Utamu wa kusikiza ngoma ama wimbo ni kule kwenda katika lyrics yenyewe. Na tupate na unduru. Amani na unduru. Aha, tuendelee.
atupate na stawi.
Aha.
Amkeni ndugu
Basi kuna kule kubwabwa ya maneno. Kuna maneno ambayo huyajui lakini ile tone unairudisha chini ndio mtu asijue. Nakumbuka kuna siku ambayo niliambiwa niombe mahala fulani. Basi kufika mahali nikawa sijui ni nini ambayo nitasema mbeleni hapo. Ikawa toni yangu nikasema wacha niishushe ili niseme amina. Lakini kwenda kusema amina bado ilinipea shida sana. Basi unapata huu mtoto anaenda kumaliza stanza ya kwanza na ile toni ya chini, lakini kuanza kwa toni ya kuanza stanza ya pili ile toni inaenda juu sana, anajiaminia. Aha.
zetu, tufanye sote bidii, Kenya
Tufanye sote bidii. Aha, bidii. Aha.
stahili heshima, tufanye
Sijui kama mnaisikia. Kenya istahilio shida. Lakini kusema kweli Kenya ina shida. Kenya istahilio shida.
mkono pamoja kazini, kila siku za shukrani,
Watoto wamepotea hapo kabisa. Hapo wamesema sisi na hapo hatuwezi tukaenda pamoja hapo. Aha.
na tujenge taifa letu, eti wajibu zetu.
Ndiyo wajibu wetu. Ndiyo wajibu wetu. Aha, tunaimba tunasema enyi ndio wajibu wetu. Aha.
Kenya istahili heshinda,
Wanasema kurudia mara ya kwanza, ama wanasema ukifanya jambo mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu itakuwa ni mazoea. Basi hivyo watoto hawa wachanga washazoea, walishafanya mara ya kwanza, wakafanya mara ya pili na mara ya tatu ikawa ni mazoea. Na wamejua kwamba pahali pa kusema Kenya istahilio shida lazima tu iwe ni Kenya istahilio shida. Aisee baba, utoto raha. Aha.
tufanye mikono pamoja kazini, kila
Tuungane mikono pamoja kashini. Aha. Kazini, kashine, naam.
siku za shukrani. Ee Mungu tuomba
Basi tumemaliza stanza zote tatu za wimbo wa taifa wa Kenya. Basi tunaenda sasa katika Afrika Mashariki. Hebu tusikize wana lipi la kusema.
unilinde Jumuiya Afrika Mashariki.
Jumuiya, Jumuiya, naam.
Hapo. Aha.
Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutishe na malengo yetu, jumuiya yetu tuilinde,
Naam. Jumuiya zetu zote tuilinde. Aha, aha. Tuendelee.
tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Hiyo maneno hata mimi siyasikii hayo. Yakikushinda basi. Wanasema tengeneza sauti ambayo inakaa tu inaendana na ile ngoma tu ama ile wimbo wa taifa ama ile wimbo wa Afrika Mashariki. Wewe tu sema tu yale maneno ambayo unayafikiria yataendana nayo.
Uzalendo pia mshikamano, msingi wa umoja wetu,
Mziki wa umoja wetu. Aha, huu mziki ni wa umoja wetu Afrika Mashariki. Wanasema tuje, eh? Huu mziki ni wetu wote. Aha.
atulinde uhuru na amani,
Atulinde uhuru na amani. Aha.
tudumishe na malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde,
Aha. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike. Aha.
tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya bora, uzalendo pia mshikamano, msingi wa umoja wetu, atulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu, jumuiya yetu tuilinde.
Umesikia hilo eh? Lazima sauti tu ingepanda usikize. Mwamba, nakuambia kwamba kama usikize lazima utasikiza hii. Hata kama unasema kwamba bado mi mdogo, ah? Lazima sauti yangu itapanda na utasikiza nikisema jumuiya. Usije ukaniletea wazaa hapa na mizaa hapa. Hebu sikiza. Aha.
Jumuiya yetu tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naam. Nzuri sana eh? Watoto hawa yani wana ile courage, bravery wanayo, hakuna ile kuogopa ama kuweweseka ati kwamba nimesema kitu kibaya. Ndio maana nakwambia utoto ilikuwa tamu sana. Pale utotoni nakwambia kila kitu ilikuwa shwari, hakukuwa na kuogopa. Ungemwona mtu hivi unasema kila ambacho we mwenyewe unafikiria akilini mwako. Kama itaenda laini, haitaenda laini, wacha yeye mwenyewe ajifanyie ile judgment yake yeye mwenyewe. Lakini watoto kongole heko kwao. Lakini tukiingilia hata kwa watu ambao sie wazima, kuna katika comment section nilienda nikapata watu wengi wakisema kwamba hata mimi mwenyewe sikuwa najua ile wimbo ya Afrika Mashariki. Mwingine amesema kwamba ilikuwa ni leo ndio nimesikia ile wimbo ya Afrika Mashariki. Mwingine akasema kwamba tuko wangapi tunazeeka kama hatujui hiyo East Africa anthem. My niece always teaching me about not the sufuria yetu part. Aha. Teacher Sila mwenyewe anasema kwamba imagine hii raha huwa tunapatana nayo daily. Anasema kwamba ye Teacher Sila ndio mwalimu haswa katika, unapata ni mwalimu wa watoto kama hawa. Asiye na ubaguzi. Ye mwenyewe anakuwa na watoto kama hawa. Anasema kwamba hii ni raha kila siku, yani ni daily dose mazee, ye mwenyewe tu. Lakini maisha ya mwalimu pia ni marefu, na watakia kila laheri walimu mazee. Basi unapata kwamba anasema kwamba hii ndio ambayo tunapitia kila siku, raha, but they are trying. Mwalimu amesema wanajaribu. Wangapi wenu hawajui East Africa Anthem? Hawapo tu kucheka tu. Aha. Mwingine anasema kwamba kameramani ako strong, ningekuwa chini na kamera. Lakini hata kama ingekuwa wewe usikize lyrics kama ile ya Mwamba ungesemaje? Mwingine anasema kwani niko nchi gani? I thought anthem haikuwagi hivyo, ama ameongeza ya TZ eh? Ati kwani hawa watu hii wananishinda? Mbona wanakushinda? Ati Sijui wimbo ya Afrika Mashariki. Lakini wewe msikilizaji, wewe unasemaje? Wewe mtazamaji, unasemaje? Watoto hawa wamejaribu au la? Kwangu mie nawapa kongole, nawapa heko, nawafulia kofia. Hao ndo watu tunaowataka. Kesho watakuwa wamekua, na wakishakuwa hakuna uoga. Hao ndo tunataka waje wakue viongozi wa kesho. Hawa ndo watu waisee. Lakini pia wewe ukiwa utotoni, ni nini yale ambayo ulikuwa unayafanya? Saa ukikumbuka unajipata tu unacheka, inakupa ile raha. Andika pale comment section. Mpaka hapo sina la kuongeza, sina la ziada, ila kukutakia laheri, uwe na wiki njema ama wikendi inayofana sana. Hadi video nyingine, nami naweuka huku nikiweweseka kimwenda wazimu. Bye bye.